College. Karibu Governor.
Asante sana Rais wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8, gavana mwenzangu, viongozi wote, wananchi wa Kilifi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Similani kisimilaona voya mazo maihigo gendehi gende nyika nyika nkwani Mvurya. Basi kwa sababu ya muda, Kilifi na Kwale mambo yetu yana ufanani mkubwa, kutoka uchumi, mila zetu, shida zetu na mambo mengi ambayo tuna ufanani mkubwa. Mimi tunataka kusema kwamba safari hii Mheshimiwa William Ruto ametuonyesha maajabu makubwa. Sisi tumezoea wakati wa kura tuambiwe maneno, watu wanatuambia watatufanyia hili, hata saa zingine hatuyahitaji wanayotuahidi. Lakini Mheshimiwa William Ruto na Kenya Kwanza ametuongoza kwa mfumo wa kumuhusisha mwananchi, ili kabla hujapiga kura unajua unapigia kura kitu gani. Kabla hujapiga kura unajua maslahi yako katika kura hiyo ni nini. Kwa hivyo mimi nimeshawishika kwamba mambo hii ya bottom up ambayo tunaanza na wananchi, hii ndiyo italete suluhu ya uchumi wa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nawaomba wana Kilifi, tunajua hapo awali mimi na ndugu yangu Kingi tulikuwa tunacheza timu tofauti, lakini yeye ni mchezaji striker mkubwa na mimi nami ni striker mkubwa, tuko timu moja. Na pwani nzima viongozi hawa wote tuko timu moja. Mimi nawaomba tu wananchi wetu wote tusiende kucheza timu zingine. Timu ya kushabikia ndiyo hii ambayo Mvurya na Kingi wameingia. Na mimi mnasikira kiduruma ni vivyo eh? Mnasikira eh? Unajua sisi tunajua tunaweka shughuli zetu nyingi, hata harusi. Ukiweka harusi unaalika wageni wako, hata Duale anaweza kupata kadi, Aisha Jumwa atapata kadi. Wale wageni umewaalika na kadi, ela hiyo biriani haitaenda huko. Zile nyama nzuri si zitaenda huko kwa wageni wako. Wale wamekuja disco nao hupewa biriani. Wale wamekuja disco matanga nao hupewa biriani, ama wanatafuna Big G mpaka asubuhi, si namna hiyo? Sasa hapa kwa serikali ya William Samoei Ruto, hapa ni serikali ambayo Aisha Jumwa yuko hapo, Gavana Kingi yuko hapo, Gavana Mvurya yuko hapo. Si ndio serikali yenu hii? Si tukigawanya kutoka Nairobi hapa itafika kule Azimio, mko diskoni, hamna mgao wenu. Tumeelewana watu wa Kilifi? Ndugu wa Azimio ametutapeli kwa maneno muda mrefu. Mara Canaan kumeingia mamba, tulisikia hatukusikia? Mara ameibiwa kura, kumbe ni utapeli wa kuingia handshake.
Huyu Emmanuel Nzai ambaye atakuwa naibu gavana wa hapa wa Madam Aisha anaelewa ule mpango ambao tumeweka kama jumuiya ya kaunti za Pwani, lakini mambo mengi ambayo tuliyaweka hapo hayakupata ufadhili kwa sababu ya handshake. Hata hii bandari ya Kilifi ambayo yule mama alikuwa anazungumzia hapa na Captain Shalo iko katika mpango huo, na wakati ufadhili ulifika tukasikia bandari ya Kisumu imefadhiliwa kwa sababu ya handshake. Sasa pale Kisumu si ni ziwa peke yake, meli yake ni Tanzania, Uganda na Kenya. Hapa ukiweka bandari ni ulimwengu mzima, hapa biashara inakuwa nzuri. Ndio maana tumekubaliana na Mheshimiwa William Ruto kwa mkataba kwamba bandari ya Mombasa biashara irudi Mombasa, kwamba mashamba yetu tuweze kupata vyeti vya mashamba. Kwa hivyo hii kura ya tarehe 9, maslahi yetu kama watu wa Pwani, Kilifi, Kwale na kaunti zingine ziko ndani ya Kenya Kwanza. Kule kwingine itakuwa kubahatisha. Hebu nione kura ya William Ruto jamani. Hebu nione kura ya William Ruto. Haya. Na unajua hapa kuna wakili wangu George Kiti. Alinitetea siku ingine, tulikuwa na kesi ingine ya nomination. Lakini unajua saa ingine kazi yangu nyingi, na nyinyi mnaona ofisi yangu ilikuwa hapa ya Plan International, nyingi nimekuwa nikisema to promote women empowerment. Sasa kwa sababu hiyo tumefanya sana na Aisha Jumwa mambo mengi, hata amenitembelea huko Kwale, alinitembelea huko Kwale kujua vile tunasomesha watoto, kwa sababu anataka kusomesha watoto wa Kilifi, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nasema mama yaweza hawezi. Unajua tunataka kufanya historia. Tunataka kufanya historia kwa pwani nzima. Tunataka kufanya historia pwani nzima. Pale pale Kwale pale. Pale Kwale tumemwandaa mama awe gavana. Si hapa Kilifi iko sawa namna hiyo? Haya, Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya.